Katibu mkuu ameyasema hayo huko wilaya ya Mkoani kwa nyakati tofauti wakati alipofanya ziara ya kuwatembelea wajasiriamali na kusikiliza changamoto zao. Aidha, katibu mkuu amesema serikali itaendelea kutatua matatizo kwa wananchi wake.
Ili aweze kutusaidia, kwa sababu haya mambo yanofanywa hayajawahi kutokezea. Kwa hiyo tufanye na yeye apate nguvu ya kutusaidia ili tuende mbele na mbele na mbele. Mwani ni sehemu hiyo hiyo, lakini pia vifaa hivi vya kulimia mwani vipo. Kwa hiyo tutakuja kuvitoa, ambavyo hiyo pia ni misaada tu tutawapeni ili kuongeza nguvu.
Nao wajasiriamali waliopata nafasi ya kueleza changamoto zao wamesema.
Hii hapa tunataka tujengewe soko la kisasa. Haya ndio maendeleo tunataka sisi wananchi, soko ambako wazuri. Matumaini yetu sisi tunaamini wazi kwamba hili soko litakuwa ni la kisasa, tena linaboreshwa hapa.
Kwa hiyo kwa kubeba kwa kichwa mpaka ukafika juu bila ya boti, mwani waharibika, wenda na maji watoka, itabidi hatuwezi mpaka tupate vyombo tuvune kwa pamoja, tuingiza kwenye boti twaleta juu.
Mapema mkuu wa wilaya ya Mkoani ndugu Hatibu Juma Mjaja amewataka wananchi kutoa mashirikiano katika masuala ya kimaendeleo, huku mkurugenzi ZAFICO Dr. Ameri Haidari Mshenga akiwashadidisha wananchi kuanzisha vikundi vya ushirika vitavyosaidia kuwapatia manufaa katika harakati zao.
Tumeanza kwenye hatua za awali kuona kwamba tunakuja, watu wanaelewa nini kinataka kufanyika na wao wanatoa maoni yao, halafu hatua nyingine zinaendelea. Naomba wananchi wote tuendelee kushirikiana kwenye mambo haya mazuri ambayo serikali yetu inatuletea.
Nataka nitoe elimu hii ndogo tu ili watu tuelewe. Kwanza tuache uoga. Sasa hizo boti ambazo tunazozungumza za mwani ambazo zinaingia watu wengi, si wachache, wengi kidogo nao tunazo, zipo. Nyinyi mkisema leo, mkijiorodhesha hapa kwamba tuko vikundi 5, 6, 7 tunataka hizi boti, haifiki wiki itakuwa zimefika hapa.
Katika ziara hiyo, katibu mkuu alipata nafasi ya kutembelea ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na shirika la bandari Pemba na kueleza miradi ambayo itafanyika katika mkoa huo. Nikiripoti kutoka hapa mkoa wa Kusini Pemba, ni mimi Maulid Hamis.